Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nawakaribisha sana ndugu zangu wote mlioko nje ya nchi na ndani ya nchi. Mnaendelea kujifunza na kupata masomo ndani ya chaneli hii ya Dr. Sebuse. Ikiwa huja subscribe na kuomba usubscribe, like na comment ili kuendelea kujifunza na kupata masomo ambayo yatakusaidia katika maisha yako. Leo nimeletea namna ya kutia nuksi mapenzi ya wale ambao wamechukuliwa waume zao, wamechukuliwa wake zao na mchepuko. Leo nimewaletea somo la kutia nuksi ama kufarakanisha kati ya mtu na mtu. Ikiwa wewe umechukuliwa mpenzi wako, kuna mtu kamchukua mpenzi wako au mume wako hajatulia, anatoka na watu wa nje. Sasa unataka kufarakanisha, kutia mapenzi yao nuksi, watu hao wapigane, watu hao waachane na kukata mawasiliano, basi Dr. Sebuse nimekuletea somo hili litakusaidia kuweza kufarakanisha baina ya mtu na mtu. Lakini wewe usije ukajitia kielele, ukafarakanisha mapenzi ya watu. Maana kuna watu ambao ni vielele. Mtu anataka kumchukua mke wa mtu, aingilie mapenzi ya mtu, wakati yeye ni mtu wa kulandalanda tu, anataka amchukue mke wa mtu au achukue mume wa mtu. Kufarakanisha mapenzi ya watu na watu, ndoa za watu na watu, hapana, utapata dhambi. Hiyo ni dhima kubwa sana. Naelekeza somo hili kwa watu wale ambao wana ndoa zao lakini wanateseka, na waume zao hawajatulia, wake zao hawajatulia. Sasa wewe unataka kufarakanisha katika njia ya heri, basi Dr. Sebuse nakuletea somo hili, na yule ambaye atafanya shari basi atalipwa na Mwenyezi Mungu. Sasa ikiwa unataka kufarakanisha au kuachisha au kuachanisha kati ya mtu na mtu, basi utachukua maeviza hayo. Unaona ni maeviza hayo, maeviza utachukua matatu. Kila yai hilo viza utaandika majina ya wale watu wanaotaka kufarakana, labda fulani na fulani nataka wafarakane. Utaandika jina la ule mtu na la mama yake, yule ambaye mhusika pamoja na yule mwingine aliyoko naye. Kwa mfano wewe ni mwanaume unataka kufarakanisha mapenzi kati ya mke wako labda amechukuliwa na bwana fulani, utaandika jina la yule bwana kwanza, nataka huyu fulani afarakane na mke wangu fulani. Baada ya kufanya hivyo, kuandika majina hayo na nia katika mayai yote matatu, utaandika nia katika karatasi nyeupe kama hivi nilivyoandika. Nimeandika mimi Zainabu binti Asha nataka farakane na Alex binti Monica, watu hao waachane, watu hao wachukiane. Utaandika nia na maelezo unayotaka wewe mengine katika karatasi. Tafuta karatasi zako tatu, utaandika kwa makapeni nyeusi au kwa kalamu ya wino mweusi. Mimi nimetumia mwekundu hapo, ila unaweza ukatumia mweusi, ukaandika watu hao wafarakane. Baada ya kufanya hivyo, utachukua kila yai utaweka kwenye karatasi, alafu utakwenda kuzika yai moja kaburini, yai lingine njia panda, na lingine utakwenda kuzika jalalani. Kwa hakika mapenzi ya watu hawa yataingia nuksi, kila mmoja ataanza kumchukia mwenzake, watu hawa watachukiana na watu hawa wataachana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ikiwa unahitaji tiba, unahitaji dawa, unahitaji tiba, unahitaji dawa mbalimbali, dawa za mvuto, dawa za mapenzi, mahaba, limbwata, dawa kwa ajili ya nguvu za kiume na kadhalika, basi nipigie simu kwa namba zangu 0763314206, 0765840681, 0684150612, ama unaweza ukacheki kwa WhatsApp kwa namba yangu 0657929022. Ndugu zangu, niwaombeni somo hili mtumie katika heri, msije mkatumia katika njia ambayo haifai. Wewe mwanamama ukaenda kufarakanisha ndoa ya watu, au wewe mwanababa ukaenda kufarakanisha ndoa ya watu, itakuwa ni dhima kwako, utakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Nimetoa somo hili kwa watu wenye kuteseka, watu wenye kulia na wanaumizwa na mapenzi. Basi.
Watumie somo hili kwa ajili ya kufarakanisha wale